Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Ni washukuru kwa kuitikia wito wetu, lakini zaidi niombe radhi, tumechelewa kwa dakika 36. Tulikubaliana saa 5, huwa napenda twende kwa muda, tukisema saa 5 ni saa 5. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kutukutanisha tena kama Watanzania ili kwa pamoja sisi na ninyi waandishi wa habari tuna machache ambayo tunahitaji kuyafikisha kwenu na ninyi mtusaidie kuyafikisha kwa Watanzania. Ndugu wanahabari, tutazungumzia mambo makubwa manne: hali ya nchi yetu ilivyo kwa sasa na mambo mengine mengi yanayoendana na jambo hilo. Ndugu Watanzania wenzangu, ndugu wanahabari, kwa sasa nchi yetu imefika mahala ambapo watoto wa mjini wanasema nchi inatembelea spare tairi. Ni kwa muda mrefu sana nchi imekosa mwongozo, ni kwa muda mrefu sana nchi imebeba mimba ya chuki kati ya serikali na wananchi wake. Ndugu wa Tanzania wenzangu, Mwalimu Nyerere aliondoka akatuachia nchi ikiwa yenye amani, umoja, upendo na mshikamano kwa watu wake, na Watanzania wakiwa ni Watanzania wenye furaha katika nchi yao. Nchi yetu haikuwahi kuwa na ukabila wala haikuwahi kuwa na udini. Lakini hivi karibuni mambo haya ambayo nimeyasema yamekuwa yakishamiri kwa kiwango kikubwa sana. Ni hivi majuzi tu tumemsikia spika wa bunge akiomba radhi wa Kristo kwa kile alichokiita kukosea vifungu vya Biblia. Lakini ndugu wa Tanzania, mtakumbuka spika hakuzungumza na Wakristo, alizungumza na Watanzania. Kama aliomba radhi kwa Wakristo, vipi kwa Waislamu ambao wanaamini Yesu wa kwenye Biblia ni Isa bin Mariam kwenye Qurani? Nchi imefika mahala ambapo watu wanaamini katika dini, na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, nchi haina dini. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nitasema machache sana ambayo kimsingi sisi NCCR Mageuzi tunaona nchi inakwenda mrama. Imefika mahala ambapo kauli, maelekezo, maagizo ya Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii, mama yetu, rais wetu Samia Hassan Suluhu, hayasikilizwi na hayatekelezwi. Tarehe 18 mwezi Aprili, Rais Samia alikutana na viongozi wa jeshi la polisi, na sote tulisikia akiwaambia polisi wasibambikize watu kesi, na kwa ufupi na kwa uchache alitutajia kesi 147 ambazo Watanzania wamebambikiwa na jeshi la polisi. Akaelekeza kesi hizo zifutwe, lakini mpaka leo sio mimi wala ninyi wenye taarifa katika kesi 147 ni nani aliyetoka kwa maelekezo ya rais, ni nani aliyeachiwa kwa maelekezo ya rais juu ya kesi hizi kubambikizwa kwa Watanzania. Nani? Tarehe 28 mwezi Juni, Rais Samia alikutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari katika nchi yetu, na katika vitu vichache alivyoelekeza nitatoa mfano wa vitu viwili kwa uchache. Moja, Rais Samia akiwa anajibu swali la mikutano ya hadhara alisema kuna vitu ni vya kikatiba huwezi kuvizuia, na akasema vitu kama hivyo ni vikao vya ndani vya vyama vya siasa, na akatoa maelekezo kwamba jambo hili ni la kikatiba, yeye pia hana mamlaka ya kuzuia. Jeshi la polisi leo linazuia vikao vya ndani vya vyama vya siasa, hasa vyama vya upinzani.
Mamlaka hayo wanayapata wapi ikiwa amiri jeshi mkuu mwenyewe alisema hawezi kuzuia kwa sababu jambo hilo ni la kikatiba? Je, jeshi la polisi linamhujumu Rais Samia? Je, jeshi la polisi halimuheshimu Rais Samia? Je, jeshi la polisi halimuheshimu amiri jeshi mkuu wa nchi hii? Leo vyama vya upinzani tunapita kwenye kaa la moto kwa kitu kinachoitwa intelijensia ya jeshi la polisi, ambayo intelijensia hii ni mahususi kwa ajili ya vyama vya upinzani. Chama tawala, intelijensia ya jeshi la polisi haiwahusu na haijawahi kuwagusa hata kidogo. Maelekezo ya rais hayatekelezwi. Tarehe 25 Agosti mwaka huu wa 2021, Rais Samia alielekeza na kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi kutokutumia nguvu, kutokutumia nguvu. Bado maelekezo haya hayajatekelezwa hata kidogo. Jeshi la polisi limeendelea kutumia nguvu, jeshi la polisi limeendelea kutumia ubabe, jeshi la polisi limeendelea kutumia mabavu kutekeleza majukumu yake. Je, jeshi limeamua kumhujumu amiri jeshi mkuu wa nchi hii? Tarehe 28 Juni, Rais Samia alitoa maelekezo juu ya vyombo vya habari vilivyofungiwa kwamba vifunguliwe haraka na wale waliofutiwa leseni wapewe leseni zao waendelee na majukumu yao. Mimi nina taarifa gazeti kama Mwanahalisi, Mawio, Tanzania Daima wameandika barua mpaka leo kutoka mwezi Juni, hakuna jambo lolote limefanyiwa kazi. Hakuna gazeti lililopewa leseni kati ya magazeti yaliyofutiwa leseni. Swali la kujiuliza, wasaidizi wa Rais Samia wanamhujumu? Na kama wanamhujumu, nini kifanyike? Tunatamani mwanasheria mkuu ambaye ndio mwenye dhamana ya kulinda sheria za nchi yetu atoke atusaidie kisheria. Kama kauli za rais hazitekelezwi, amiri jeshi mkuu anazungumza maagizo yake hayatekelezwi, nini kifanyike? Katika maagizo yote hayo hakuna moja limefanyika. Na juzi mmesikia waziri mkuu analikumbusha jeshi la polisi, tekelezeni maagizo ya rais. Maana yake ni kwamba maagizo ya rais jeshi la polisi limekaidi. Nchi imefika mahala ambapo sasa waziri mkuu ndio anaomba maagizo ya rais yatekelezwe. Nchi ikifika hapa, maana yake ni kwamba kuna tatizo kubwa sana. Kuna tatizo kubwa sana. Wakati mwingine mimi najiuliza, hivi ni kwa sababu Rais Samia ni mwanamke? Lakini baadaye unajipa majibu kwamba jinsia sio urais, urais ni mamlaka. Sasa kama mamlaka ya juu kama hii haiheshimiwi, tunapeleka wapi taifa letu? Tunapeleka wapi nchi yetu? Sisi vijana ambao tunahitaji kujifunza kwa hawa viongozi tuliowapa mamlaka, tunajifunza nini kwao? Kipi tukibebe kwao? Ndugu wa Tanzania wenzangu, nchi imekosa muunganiko, nchi imekosa mshikamano, serikalini hakuna mawasiliano, hawaheshimiani wao kwa wao, hakuna. Nchi imekuwa kila mtu anasharubu kama kambale mamba.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma, Na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.